Sasa penzi la Harmonize pamoja na bidada Kajala limeweza kufika patamu sana, kwa sababu kuna moment ambazo zimekuwa zikiendelea kila itwayo leo, zimekuwa zikitustaajabisha na kutuacha midomo wazi, na sometimes zimekuwa zinatushangaza. Je, yale ambayo yalikuwa yanasemeka kule awali kwamba siwezi kurudi tena katika penzi hili la mwanzo, imekuwaje hivi sasa? Sasa kuna moment ambazo zinakuwa zinaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Tunawafahamu kwamba siku ya jana pia kuna moment ambayo tuliona Kajala aliweza kumposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kule Insta story. Ni tukio ambalo watu wengi walibaki midomo wazi, so amefikia huku. Lakini pia ukiachilia mbali na hilo, Kajala alishawahi kuonekana akisikiliza ngoma ya Harmonize ambayo inajulikana kwa jina la Deka. Sasa watu wamekuwa wamebaki njia panda. Kuna wale ambao watakuwa hivi sasa tayari tunasema kwamba wamevuliwa nguo, kwa sababu kuna maneno mengi walizungumza kwamba Harmonize na Kajala hawawezi kurudiana maisha yao yote kutokana na vitu ambavyo viliweza kutokea huko way back. Sasa hivi bwana, tunaona kabisa penzi hili liko on fire, penzi limeweza kutaradadi, penzi ambalo sasa hivi tunaweza likasema kwamba ndo number one on trending, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinavyoendelea baina ya watu wawili vimekuwa watu vikiwafurahisha, watu vikiwaacha midomo wazi, watu vikiwashangaza, kwa sababu hawaamini, na siku zote wanasema kwamba penzi jipya lina nguvu. Kwa hiyo kurudiana kwao kumeleta upya fulani na penzi hili limeonekana kwamba likiwa limeshika hatamu sana katika mitandao ya kijamii pamoja na kitaani. Pia watu wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na hawa watu wawili. Kuna wengine ambao wamekuwa wakimtupia sana lawama Kajala Masanja kwa kitu ambacho amekifanya, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni echo kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa kuweza kumrudisha tena Kajala katika utawala wake, ambapo hapo awali tulimfahamu kwamba Kajala pamoja na Harmonize ni mtu na mpenzi wake, na hivi sasa tayari kuna vimomenti fulani hivi wao wenyewe wanavionyesha, lakini bado wao wenyewe bado hawajafunguka kwamba bwana, sisi tumeweza kurudiana. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho watu wengi wanakisubiria kwa hamu, wao wenyewe waweze kutamka, wao wenyewe waweze kuthibitisha, kwa sababu tumeshaona hizi zingine za chini chini, lakini watu wanataka kuona zile moments kubwa. Sasa leo kwenye pita pita zangu huko niliweza kupita kwenye ukurasa wa Kajala Masanja na nikakuta zawadi nyingi sana ameweza kuziweka, na hii video inaonyesha ni kuna zawadi ambazo Kajala Masanja ameweza kununuliwa, na za ndani kabisa zinasema kwamba huu ni mkono wa Konde Boy, huu ni mkono wa CEO kutokea pale Konde Gang anayejulikana kwa jina la Harmonize, ndo atakuwa amefanya haya maajabu. Ukiangalia hiyo video clip vizuri, kuna miwani ambayo inaonekana ni miwani ambayo Harmonize alionekana. Kuna video ambayo Harmonize alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, ilionekana miwani kama hii alipokuwa huko Dubai, na hivi ninavyozungumza na wewe mpaka hivi sasa Harmonize yuko zake Dubai na anaendelea na mbinge zake. Nini kimempeleka huko bado hatujafahamu mpaka hivi sasa, ila tutafahamu zaidi mpaka yeye mwenyewe pale ambapo atakapofunguka. Sasa Harmonize alionekana aliingia kwenye moja ya duka huko Dubai na alikuwa ameenda kununua vitu mbalimbali. Sasa kuna miwani ambayo imeonekana kwenye hiyo video ya Kajala Masanja, ndo miwani ambayo alionekana Harmonize ameweza kumnunulia baby mama wake, na tunafahamu kwamba Harmonize mtu ambaye sasa hivi analia na anagaragala na hajiwezi kwake ni Kajala Masanja ama nini. Sasa Kajala Masanja bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametujuza kwamba jamani, baby wangu amenunulia gift, na hizi ndo gift ambazo baby ameweza kununulia, na kama unavyoona hapa kuna miwani, kuna perfume, kuna kofia, kuna kibegi cha kuwekea lipstick, simu na vitu kadhalika. Lakini pia mbali na hizo kuna vipipipipi hapa ambavyo amenunuliwa tu mtoto mzuri kama huyu aweze kuvimungunya pale ambapo anapokuwa bored na vitu kama hizo. Sasa ni moja ya video ambayo Kajala Masanja alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hebu tuitazame hiyo video ambayo Kajala Masanja aliweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa. Sasa hiyo ndo video ambayo bidada Kajala Masanja aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akituonyesha zawadi ambazo ameweza kununuliwa na mpenzi wake. Ni nani? Mimi na wewe bado hatujafahamu, ila wanazengo wanasema kwamba atakuwa ni mkono wa Konde Boy umehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari hivi sasa tunafahamu kwamba yale ambayo yanaendelea baina ya hawa watu wawili. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea, na kama unavyoona hapo kwenye hiyo video clip ambapo inaonyesha hizo zawadi, Kuna maneno yameandikwa hapo, thanks baby, yani kwa maana mshukuru yule mpenzi wake ama yule mwandani wake kwa vitu ambavyo ameweza kumnunulia. Ni vitu vya thamani sana ukiviangalia, sio vitu vya kikawaida kawaida, sio vile vitu vya Manzese ama vile vitu vya kule kwetu Tandale sisi kwa sisi. Hivi ni vitu ambavyo vyenye wasifa na havijatoka hapa katika mipaka ya Tanzania na vimetoka huko kwenye nchi za wenzetu huko ambapo dunia ilipoweza kuendelea. Na hayo ndo ambayo Harmonize ameweza kumfanyia bidada Kajala kwa mujibu wa wanazengo. So wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia kutokana na zawadi ambazo inasemekana kwamba Harmonize ndo atakuwa amemnunulia Kajala Masanja? Drop your comment kule YouTube, lakini pia una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Kajala Masanja aliuweka kupitia video hiyo clip? Pia dondosha comment zako kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. Me on the MRC right now ni Vida Mswahili, ukiniita mwanasheria kutokea kukwetu Uswahilini na kuwa VID zaidi, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube ama nini? Safi, itakuwa VID zaidi. Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ama nini? Good day.